Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Waligani ndugu mpenzi mtazamaji, majina yangu naitwa Middle Simba, Mr. MI himself. Watu wengi mmezoea kunisikiliza nikiwa behind the MIC, lakini leo hii najua ni surprise. Mnaniona nikiwa behind the MIC, lakini mbele ya kamera na siko mwenyewe. Nimekuja hapa kuzungumza na msanii wa muziki wa Bongo Flava mpya kabisa, Dambichi, anaitwa Manye Boy. So kaa kwa kutulia, fuatilia mazungumzo haya mwanzo mpaka mwisho. Ikiwezekana unaweza kumuita shangazi yako kama yuko karibu, dada yako kama yuko karibu, mwambie Middle Simba yuko near right now. Mwambie pia mama yako kama yuko karibu, uncle, ikiwezekana hata mchepuko, mwambie Middle Simba yuko near right now, asipitwe na hiki ambacho. Kwanza kabisa najua kuna watazamaji ambao hawakufahamu unatokea wapi, wewe ni nani. Nimekutaja tu jina Manye Boy, jina lako halisi ni nani na kitu gani hasa kilikusukuma ukaamua kuingia kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava?
Kwa majina naitwa Manye Boy, au unaweza ukaniita Iman, Aiman. Yeah. Mi natokea Kahama, Kahama mjini kule na kwa sasa nipo hapa Dar na naishi Gomzi pale. Mi mziki kwa kweli bro nimeanza tangu nikiwa mtoto. Enzi hizo nilikuwa naona kina Mr. Nice wanafanya fresh, hatimaye kina Diamond Platnumz, wakina HARMONIZE, hatimaye kina RAYVANNY na kuendelea. Kwa hiyo mziki upo damuni tangu utotoni na nimeuanza tangu utotoni. Na mpaka kufikia hapa ni mapenzi tu nilionayo juu ya mziki.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hao wasanii pia niliowataja ndio wameni-inspire kwenye game. Bila kumsahau Alikiba.
Okay, naomba nikuulize swali lingine. Kwa nini imekuwa muziki isiwe kuchora, isiwe shughuli nyingine yoyote ile? Kwa nini uliamua kuingia kwenye muziki? Uliona nini kwenye muziki?
Labda tu nikwambie bro kwamba mimi na vipaji vyote na vyote navifanya 100%. Maanake kwamba nachora, kuchora nachora na picha ninazo, mpira napiga na napiga kweli. Kudance pia na dance sana, maanake ni dancer na crew langu pia. Kwa hiyo vyote navifanya at the same time, lakini kuimba napenda zaidi nahisi zaidi ya vyote.
Okay.
Na sijajua ni kwa nini, lakini nahisi tu ndo jinsi ambavyo nimezaliwa.
Kwa kuimba umeamua kuupa muziki first priority katika vitu vyako vyote ambavyo unahisi unaweza kuvifanya.
Yeah. Ndio bro.
Okay, that's good. Ni lini ulijigundua una kipaji cha muziki? Na tuelezee kwa ufupi, ilikuwaje kuwaje ukajigundua una kipaji cha muziki?
Nijigundua
Cause mimi sijawahi kuimba, sijawahi kujigundua kama na kipaji cha muziki. Wewe ilikuwaje kuwaje ukahisi bana, nahisi hiki kitu nakiweza?
mimi nilijigundua na kipaji cha mziki mara baada tu ya kwanza. Unajua kuna ile nyimbo inatoka, unawahi kuishika na kuimba vizuri. Kwa maana pale mtu akikusikia anaona huyu jamaa ana kitu, na ilikuwa ni utotoni. Kwa hiyo nilikuwa ni mdogo sana.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kusema ni lini, lakini ni utotoni kabla ya kuanza hata shule ya msingi. Yeah.
Okay. Mtu yoyote anapoanza kuimba lazima waga kuna mtu wa kwanza ambaye alimsikiliza akamwambia wewe unajua. Wewe ni nani mtu wako wa kwanza kabisa ambaye unamkumbuka aliwahi kukusikia ukiwa unaimba akakwambia unajua kuimba? Alikuwa ni baba yako, alikuwa ni mama yako, alikuwa ni shangazi yako, alikuwa ni mwalimu wako shuleni, alikuwa ni mpenzi wako au alikuwa mchepuko wako?
Mimi mtu wa kwanza kabisa kugundua mi najua kuimba au naweza ni blaza yangu, anaitwa Piadaman au kwa jina jingine kwenye ngoma nyingi napenda kumuita nani Zwenda Bazolo. Blaza yangu alinigundua najua kuimba mara baada tu ya kutunga nyimbo ambayo tuliitoa na yeye, inaitwa jina lake yeye, yani maana nilimtungia nyimbo Ambayo inamhusu yeye. Kwa hiyo hapo ndo alipogundua na kunihimiza sana ni kazi, na mpaka sasa hivi ananisupport sana. Pia familia yangu inanisupport, mama ananisupport sana. Kwa hiyo kwa kifupi tu alogundua ni kaka yangu ndo alonigundua mimi na kipaji.
Okay. Kiki sasa hivi zinadaiwa kupewa nafasi kubwa sana kwenye kiwanda chetu cha muziki wa Bongo Flava more than kazi za wasanii wetu. Uogopeshwi na hilo jambo?
Hilo jambo linanitisha sana kwa sisi mapkami, sababu kiki nazo zinahitaji mfuko uwe vizuri. Kwa hiyo linanitisha.
Linakutisha sana na wewe pia.
Linanitisha sana.
Unahisi kiki zinazidi kujenga muziki wetu au zinauharibu muziki wetu?
Kwa kifupi kiki zinauharibu muziki, sababu ukiangalia zamani muziki ulikuwa unaenda wenyewe, yaani maanake kazi nzuri ilikuwa inajiuza, lakini sasa hivi unakuta kazi mpaka itengenezewe kiki, yaani maanake kwa kifupi tu muziki sasa hivi unazidi kuharibu. Yeah.
Okay. Kuna pointi moja RayVanny alizungumza siku ya jana, alisema kwamba kwenye muziki kuna makundi mawili ya kuchagua. So msanii lazima uchague utakuwa kwenye kundi gani. Alisema kwamba kwenye muziki kuna makundi mawili ya kuchagua, either uchague upande wa kujibrag, kujisifia all the time, na kufanya makiki, madrama na vitu vingine kama hivyo, au uchague upande wa kufanya vitu ambavyo vitakusaidia mbele, ufanye investment kwenye muziki wako, utulie, keep calm, usiwe mtu wa madrama drama na vitu vingine kama hivyo. Yeye alisema kwamba aliuchagua upande ambao huu wa pili ambao nimekusomea hapa. Wewe uko upande gani? Kuwa mkweli, kuwa mkweli, uko upande gani? Upande unaamini sana katika kiki na vitu vingine kama hivyo vinavyohusiana na kiki, au uko upande huu ambao RayVanny alichagua?
Mimi nipo upande ambao RayVanny amechagua. Huo ndio upande wa kweli, sababu kama msanii unatakiwa utoe vitu ambavyo vitajibrand vyenyewe. Sio lazima tu kwamba utoe kitu kwa ajili ya utengeneze njia nyingine. Hapana. Itakuwa kama umetoa wimbo, basi uhakikishe huo wimbo umeumiza kichwa vizuri, na kwamba huo wimbo utajiendesha wenyewe. Maanake hata mashabiki wenyewe wanatafuta huo wimbo, sio unatafuta kiki ili watu wajue kwamba umeachia kitu fulani. Hiyo sio nzuri.
Manye Boy, kuna pointi moja umezungumza nyuma, sema umesahau. Kuna pointi moja umezungumza nyuma, umesema kwamba kiki inahitaji hela pia. Nimekusikiliza vizuri, nikakusikiliza vizuri, nikaona kabisa wewe pia inamaanisha ungekuwa na fedha ungeinvest kwenye kiki, kwa maneno ambayo ulikuwa unayaongea. Nimekuuliza swali hili, unasema kwa upande mwingine tena.
Unajua niposema kwamba kiki inahitaji hela, maanake kwamba nimehurumia hiyo hela ambayo inatumika, sababu ukiangalia kwa sisi upcoming unakuta tuna struggle sana, sababu mifuko yetu bado mifuko ni duni. Sasa unakuta star ana hiyo hela hiyo, yani inakuwa ni bora kama vile yani angetafuta mimi akanikuza kupitia hiyo hela ambayo amewekeza kwenye kiki. Kwa hiyo ndo nimaanisha hivyo. Kwa hiyo hela zinapotea bure kwa kiki, badala ya kufanya kazi ambayo itakuwa ni kubwa, itatangaza nchi. Umeona? Kwa mfano hiyo hela ya kiki ingekuwa inapendeza, unamtafuta hata nani, Chris Brown kule, mnapiga kazi. Umeona? Kuliko hiyo kutafuta kiki afu muziki wenyewe unaishia hapa hapa, hiyo inakuwa haipendezi.
Wasanii wa muziki wanalalamika kwamba kiwanda cha muziki wetu huu wa Bongo Flava kutoboa imekuwa ngumu sana. Unaingia kwenye muziki, wewe unajionaje? Utatoboa? Na kitu gani hasa kitawafanya watazamaji wakuchague wewe wasimchague msanii mwingine? Wasanii mko wengi sana. Kitu gani unahisi unacho special ambacho kitawafanya watazamaji wakuchague wewe wasimchague mimi Middle Simba nikianza kuimba suna cha ngoma yangu?
Unaachia suni ngoma, karibu sana.
Natania.
Kwa kweli mimi naamini nitatoboa.
Mm.
Na naamini hivyo kutokana na mambo mengi.
Mm.
Jambo la kwanza, na uwezo wa kuandika. Maanake kwamba mimi na uwezo sana wa kuandika, maanake ni kuandikia kitu wewe mwenyewe lazima ukubali.
Okay. Mm. Okay.
Na uandishi wangu ni tofauti na wasanii wowote wale, si wakubwa si wadogo. Umeona?
Mm. Mm.
Kitu kingine, na mimi nitatoboa kwa sababu naona watu at least wananisupport. Umeona, kuna ile kitu unafanya unaona kuna uelekeo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Alafu pia unajua mambo mengine ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mimi naamini sana katika Mwenyezi kwamba nitatoboa.
Mm.
Yeah.
Ah, okay, unaamini katika hilo. Ushawahi kupiga ndele nini kwa sababu ya nani?
Kwa sababu ya game?
Watu wa kanda ya Ziwa mnapiga sana ndele. Ushawahi kupiga ndele nini au kwenda kwa mganga au kupelekwa kwa mganga na mtu mwingine ili utoboe kimuziki?
Amna. Amna, sijawahi. Na siamini sana katika hilo.
Uamini sana katika ndele.
Yeah, mimi ni Mkristo, naamini sana katika Mungu.
Mm. Okay.
Yeah.
Vizuri Manye Boy. Una kazi yako mpya naona. Una kazi yako mpya inaitwaje?
Unanifikisha.
Inaitwa Unanifikisha. Naona umefanya na producer mkubwa sana hapa Tanzania, Moko.
Yeah, Moko Genius.
Ilikuwaje kuwaje? Ulimpa shilingi ngapi mpaka akakubali kufanya nawe kazi?
Kwa kweli bro, mimi kipindi nipo nyumbani Kahama, producer wa ndoto zangu kabisa ambaye nilikuwa namwazia namba moja alikuwa ni Liza wa Wasafi.
Kwa Liza, Wasafi Records, okay?
Kwa hiyo nilikuwa napenda ile ayo Liza Wasafi. Na namba mbili alikuwa ni Moko Genius.
Mm. Ah, okay.
Yeah. Sasa kutokana na mawasiliano na Liza kufelifeli, pia nilikuwa na kazi kabisa nilikuwa nishaiandaa inaitwa Liza.
Mm.
Sema basi tu sema tu kwenye mawasiliano tulifeli. Kwa hiyo ndo ikabidi nimtafute Moko.
Mm.
Kumpata Moko haikuwa rahisi.
Mm.
Yeah, kwa sababu unapokuja huku mjini, unapokuwa mgeni, mpaka kuja kumpata producer direct inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kuna jamaa wangu mmoja ambaye ni producer wangu wa Kahama, bahati nzuri nilimkuta huku. Kwa hiyo ndo walonipeleka kwa Moko.
Mm. Akupeleka kwa Moko?
Kuhusu bei sasa, bei hiyo brother siwezi kuiongelea, ila ni bei kubwa.
Mm. Ah, okay, sawa. Ah, okay. Mtonyo mrefu kidogo ulitoboa.
Ni mtaji mkubwa sababu ni producer mkubwa.
Ah, okay.
Yeah.
Okay, Manye Boy, nimekupata vizuri kabisa. Hebu iongelee kidogo kwa ufupi kazi yako ya Unanifikisha.
Kazi ya Unanifikisha ni special sana kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, sababu kuna maneno humo ambayo yamo yanahusiana sana na huu mwezi. Lakini pia si kwa ajili ya mwezi tu mtukufu, lakini ni ngoma ambayo inaishi. Yaani ina uwezo wa kupenya kwenye mazingira yoyote yale.
Okay.
Na ni ngoma ambayo inahusisha uhusiano wa ukweli,
Mm.
yani mapenzi yale ya dhati. Acha mapenzi ambayo yanaendelea, haya mapenzi ambayo hayaeleweki.
Okay. Ah, okay.
Yeah.
Inahusisha mapenzi ya dhati,
Yaani mapenzi ya dhati yale unapenda kweli. Yeah.
sio mapenzi ya kunaniliwa alafu kupigiana video call nini, alafu baadaye zinavuja.
Yaani sio yale mapenzi ya washa, sio yale mapenzi ya washa taa, sijui kula kuku na vifaranga wala sijui nini, hapana.
Mm. Ah, okay.
Sio mapenzi kama hayo.
Okay, sawa, nimekupata vizuri, tusifike huko. Kwa nini Manye Boy haikuwa hata Karungu Yeye na majina mengineyo? Kwa nini uliamua kujiita Manye Boy?
Manye Boy hiyo inatokana na jina langu mwenyewe, Ema, Ima, ya.
Eh,
Yaani maanake kwamba kuna watu fulani ambao walikuwa wananitania. Yaani baada ya kuniita Ema, wananiita Nyema, Nyema.
wanakuita Manye. Ah, kule Kahama kule.
Nyema. Sasa ile Nyema ukigeuza ndio unapata hiyo Manye.
Mm. Mm.
Ya. Kwa hiyo mimi baada ya kuona Nyema nikasema hapana bwana, ngoja tu hata nigeuze. Ndio nikajiita Manye Boy. Yeah.
Wasanii watano kutokea hapa Afrika ya Mashariki ambao unawakubali sana, ambao unahisi pia wana mchango mkubwa sana kwenye kiwanda cha mziki wetu hapa Afrika ya Mashariki.
Nawakubali sana.
Wasanii watano kutokea hapa Afrika Mashariki.
Kuna Diamond Platnumz namkubali sana.
Diamond Platnumz. Kwa nini amekuwa wa kwanza?
Yaani nimeanza, yaani amekuwa kwanza ni kwa sababu nimeanza kuimba naye. Yaani maana kila yaani anapochomoka ile 2009 nimeanza kuimba naye.
Umeimba na Diamond? Mm. Nikajua una collab na Diamond.
Na issue nyingine ambayo inafanya niwe mtaji wa kwanza, sababu kuna enzi hizo, enzi za tuzo za Kili.
Mm. Mm.
Nilishinda Kahama kucheza kidiamond. Yaani kulikuwa kuna ile on the stage mnaitwa watakaoweza kucheza kidiamond. Kwa hiyo nilicheza nikashinda, nikapata zawadi.
Mm. Ndo kucheza kidiamond ndo inakuwaje?
Yaani enzi hizo si Diamond alikuwa na staili zake.
Ah,
Kipindi hicho ndo ametoa ile nyimbo na nataka kesho.
ngol kesho. Okay.
Yeah. Kwa hiyo tulipiga pale kwenye stage, tulitimua vumbi at least.
Kidiamond.
Diamond yeye sema hakuwepo ila ndio hivyo.
Ah, okay.
Msanii mwingine ni Alikiba.
Mm. Ni Alikiba. Okay.
Alikiba pia naye nimeimba naye sana.
Mm.
Yeah, kuna HARMONIZE namkubali sana jeshi.
Mm. Mm.
Pia kuna RAYVANNY,
Mm.
wanne huyo.
Wanne, watano.
Hasa watano siwezi kumtaja nani, ila ni wasanii wote ambao nawajua wakubwa. Nawakubali sana na nawafuatilia sana.
Ah, okay.
Yeah.
Kuna kazi ambazo wasanii wetu kutokea hapa Afrika Mashariki wameziachia hivi karibuni. Kuna ngoma kama For You ya kwake Mario, kuna ngoma kama Utaniambia Nini ya kwake Profesa mtu mzima mwenyewe. Kuna ngoma kama Satan ya kwake Rosary, kuna ngoma kama Tatizo ya Nenga, kuna ngoma kama Baikoko Mbosso yuko na Diamond. Kuna nyimbo nyingine nyingi zimetoka. Kuna ngoma kama Kama inaitwa Kama ya kwake Angela akiwa na HARMONIZE. Ngoma gani hasa unaikubali kati ya hizo zote ambazo zimetoka? Hapo tume exclude ya kwako inayoitwa Unanifikisha. Kati ya hizo ambazo nimekutajia.
Kati ya hizo
Mm.
Baikoko.
Baikoko.
Yeah, naisikiliza sana.
Unaikubali sana. Kwa nini Baikoko?
Kwa sababu Mbosso Khan ana sound fulani ambayo inanivutiaga sana. Kwa hiyo napenda sana kumsikiliza na jinsi alivyopita nayo ile nyimbo nimeikubali sana.
Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo hiyo ndo namba moja nawaipa sasa hivi. Na kuna ya Mario for You.
For You. Okay.
Ni hatari.
Ni hatari sana.
Yeah.
E bana, neno la mwisho la kuongea na mashabiki umewapata hapa hapa, kwa sababu kuna mashabiki wengi ambao wanakusikiliza muda huu.
Yeah.
Neno la mwisho la kuambia.
Labda neno la mwisho kuambia mashabiki kwamba naitwa Manye Boy, napatikana YouTube kwa jina la Manye Boy, Instagram Manye Boy.
Mm.
Kwa hiyo naomba mtu akihudhuria YouTube kutazama kazi yangu asiache kubonyeza kikengele, kusubscribe, pia kunifollow Insta.
Okay.
Na jambo jingine nahitaji support sana, sina management.
Mm.
Yani manake mpaka kufikia hapa ni mimi mwenyewe tu, ni nguvu zangu mwenyewe.
Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo nikipata management yoyote ile ambayo inajua mziki na inahitaji kweli kuwekeza, sababu nina vitu vingi kichwani na kazi nyingi kali.
Mm.
Yaani kwa kifupi na uwezo kwa kalisha waliosimama, na niko sure katika hilo.
Mm.
Sema sojua si underground bado,
Umesemaje? Umesemaje?
na uwezo kwa na uwezo kwa kalisha waliosimama.
Kina nani hao sasa?
Wengi unajua
Waliosimama yani sijakuelewa.
waliosimama yani
Eh?
na wanajijua, nahisi wanajijua.
Kina nani hao? Ah, okay.
Kwa hiyo niko tayari kwa management yoyote ile ambayo imejizatiti kweli, sababu nina kazi kubwa kweli, na kwa lebo yoyote ile pia fresh.
Ah, okay.
Yeah.
Bana, asante sana kwa muda wako. Nadhani umesikika vizuri kabisa, na ili watazamaji wangu wasione kama unatupiga janja janja, na wawekea hapa nikiwa naondoka, wimbo wako unanikosha kwa ufupi sana, unanifikisha kumradhi, kwa ufupi sana, alafu wataniachia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment.
Yeah. Unanifikisha. Yeah.
Je, tumepigwa tumeingizwa mjini au ana kipaji? Bye bye till the next time.
Twende Zanzibari, hey, hey, tukale futari, oh.